Usema na shida gani wewe? Kuna kitu unanitafuta eh? Unachokitafuta utakipata. Endelea kuneng'enika. Sishindi na mimi kwenda kulala huko uliko umeenda kulala wewe mchana. Mwanaume mzima ovyo, hata aibu hauoni.
Bani usiku nimekuamsha uende ukakojoe nje. Umerudi ndani unakuja kunikojolea kitandani, si ndio?
Mkojo.
Mkojo, kwa unakuja kunikojolea kitandani, si ndio? Yaani bani ujue wewe ni pumbavu, wewe ni kichaa. Sasa hizi shuka leo unafua mwenyewe. Unafua mwenyewe na ile godoro utabeba kupeleka nje. Mimi sitoi chochote hapa. Ah, kitu gani? Utafua shuka hizi na godoro utabeba utapeleka nje. Wewe nini? Hebu acha ujinga. Yaani ukojoa fujo mimi unusishe mikojo yako. Wewe bani afu bani acha uchizi mwana, acha uchizi unajua. Nitakupiga makofi ujue. Hizi shuka utafua leo. Mimi sifui shuka kila siku. Alafu mimi sina hela sabuni na kuchezea kila siku, mimi na kazi ya kununua sabuni kufua mikojo yako bani. Wewe sio mtoto mdogo. Toka kwanza. Toka nje. Nenda nje bwana, unanikolomea nini? Embu toka bwana. Bana nenda nje. Nenda nje. Afu nitakuzingua ujue, toka nje. Toka. Bana nenda nje. Amka, amka. Amka. Toka. Nenda, nenda, nenda bana, nenda, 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 nenda. Wewe unafanya vitu vya kijinga unakuja kunikojolea mimi kitandani hapa una toka bana. Na hizi shuka unazifua na kuletea huko uje ufue. Pumbavu wewe.
Jasmini, mke wangu. Mjinga ameenda wapi? Jasmini, mke wangu.
Mimi kila siku nakaza kufua mikojo yako mundani wewe, chizi nini? Afu usinikolomee wewe. Pumbavu. Na hizi shuka unafua na godoro ili uje ubebe huko. Unatia huruma nini? Ufanye makusudi afanye ukaa huko nje afanye ndani unatia huruma hapo pumbavu. Usinitishe wewe bana, acha uchizi wewe. Wewe ni kichaa nini wewe? Na hizi shuka utafua leo. Ufue shuka na uje bebe na ile godoro lako kule ulitoe nje. Mimi kila siku nakaza kufua mikojo yako humu ndani humu unaunga mikojo kama mtoto mdogo.
Jasmine, wifi yangu, nenda wapi tena? Tabia hii ya kaka mi siipendi. Umalaya tu.
Jirani.
Oa, vipi? Karibu.
Za asubuhi.
Safi. Bani nini bani? Mtulia basi.
Oa, umenionea mke wangu mwanangu.
Wewe nao yakuza maswali gani babu? Yaani asubuhi asubuhi kama hiyo kumuuliza mkeo kusema ndo tunalala naye. Empotea babu.
Bani, hem tulia bani.
G. G.
Una shida gani bi?
Naomba utoke.
Unanifukuza?
Naomba utoke. Ondoka bwana.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Wewe umeamua kunifukuza? Tena unanifukuza kama mbwa. Baada ya kunitumia. Sawa, nashukuru.
Mwingine huyo magari leo amegongana.
Mami. Mami. Siongea na nyinyi na mami nisikii. Jasmine amefika.
Na kashaondoka maskini mtoto watu alikuwa analia. Kila siku kaka nakwambia uache umalaya lakini unisikii. Angalia sasa mambo yako.
Kuna kitu chochote amekiongea?
Yaani mimi sasa sitaki hata kuongea chochote maana mdomo wangu naujua.
Unataka nini?
Mzee mimi napambana na kupambania bani. Huo kila siku unavua, nataka kutembea na viboksa bani. Kwa nini lakini? Unaondoka na viboksa mwanangu nje, unaenda kukimbiza wake za watu. Yule mwanamke watu unaona unamshikia kisu unataka kumbaka. Ili umbake hiyo kesi iende kwa nani yani? Bani mwanangu mimi naekeza nguvu kubwa sana. Mimi napambana sana kwa ajili yako mwanangu. Nionyeshe ushirikiano basi mzee. Nionyeshe ushirikiano. Bani naekeza nguvu kubwa sana. Mimi maisha sina. Sina maisha bani. Ya kusema kama mimi nitakuhudumia wewe kwa kila kitu bani. Mimi naingia nakopa. Nakopa naenda nakuchukulia kahaba nakuletea ndani. Lakini bado nakuvalisha nguo utulie basi ndani hutaki. Yaani kila ninachokifanya kwako bani wewe mwanangu hakuna kitu. Sasa mwanangu mimi sielewi nataka nifanye nini bani. Vaa basi mwanangu, vaa. Vaa shati mwanangu, kumbe unaelewa. Bani msubiri basi. Bani kaa chini. Bani mwanangu mimi ungejua ninavyopata shida. Ungejua ninavyohaso kutafuta pesa kwa sababu kukuuguza wewe bani. Kwa sababu kukaa na wewe bani mwanangu urudi katika hali yako ya kawaida. Bani usinifanyie hivyo. Bani hebu sikia nikwambie, ili tuelewane mimi na wewe, vaa shati. Yaani ili tuelewane mimi na wewe naomba uvae shati na uvae nguo kila nguo ninayokuvisha. Sasa ukuta umevaa kiboksa. Sitaki kabisa, sitaki bani. Nguo zenyewe una. Mimi nakuvisha nguo zangu lakini bado wewe sijui nikupe nini bani wewe mwanangu ni. Sasa unatakiwa ukae hivyo. Unatembeaje uchi kati mimi mwanao nipo? Bani unafanya nini tena? Bani unafanya nini? Bani. Bani, nisikize sasa nikwambie. Kumbe unafanya ni chizi. Sasa mimi ni chizi zaidi yako. Yaani kama wewe ni chizi mimi ni baba yako. Sasa nakufungia ndani humu, hutoki kwenda popote. Uendi chooni, uendi msalani. Chochote unachotaka kukifanya fanyia humu ndani. Na ukinya humu ndani utazoa, ukikojoa humu ndani utafua, na godoro utapeleka nje na kila kitu utafanyia humu ndani. Wewe unafanya kichaa, hautoki humu. Nakwambia hivi, huko ndani utakaa leo kama uko jela. Hutoki kwenda popote. Na ukinizingua nakupeleka kwa mama yako. Pumbavu wewe. Halo.
Hello, vipi?
Safi, bari.
Salama. Habari zenu huko, mnaendeleaje?
Ah, bana maendeleo sio mazuri aisee.
Na vipi, shida nini tena? Anasumbua?
Ah, anasumbua sababu yale matibabu niliweza kuyafanya, niliweza kumtafutia mwanamke akafanikiwa kufanya naye. Ila alivyofanya naye alilala kwa muda mrefu sana.
Na ikabadilisha kabisa tabia yake au sikia kipya kingine?
Yaani baada ya kuweza kufanya naye alivyolala, alilala kwa muda mrefu sana. Alikuja kuamka baadaye niliona mabadiliko kwa muda kadhaa kama masaa 5 hivi mangapi, lakini baadaye hali ikachange karudi pale pale.
Niambie. Na ukimtizama kwa sasa hivi, unahisi hiyo hali inampelekea kufanya matukio gani? Ni yale yale matukio ya kuwataka wanawake au kuna kitu kingine kimeongezeka?
Yaani kilichoongezeka zaidi ni kwamba hapa nyumbani kuna jirani hapa, kuna mshikaji amehamia na mkewe. Sasa changamoto ni kwamba anamsumbua sana huyu mwanamke mgeni aliyohamia hapa. Kuna muda anamfuata mpaka na visu, anataka kumbaka. Yaani changamoto zimekuwa ni nyingi sana mpaka inakuwa ni kero kwa watu.
Mke uliyempata aliweza kumtuliza akalala kwa muda fulani na ukahisi kama kuna mabadiliko.
Ndio. Ndio.
Unaonaje kama unaweza ukamtafutia mwanamke akakaa naye hata wiki moja hivi akiwa naye, uone kama labda inaweza ikawa tiba na ikamsaidia?
Dokta, hakuna jambo lingine naweza kufanya? Unajua dokta, hilo jambo ni gumu kwa sababu hao wanawake wenyewe ambao huyo mwanamke ambaye mwenyewe ambaye nilimpata, yani ilikuwa ni ngungumbalo sana, ilikuwa nilimpata kwa shida na nilitumia hela.
Hebu ngoja tuangalie nini tutafanya. Nitaangalia namna ya kukushauri, ikiwezekana pia itabidi uje naye tumwangalie zaidi, lakini hebu jaribu kama itawezekana kufanya hicho nilichokwambia.
Ndio.
Naamini utaona matokeo. Unajua matokeo hawezi kuonekana kwa mara moja, ila ukijaribu kwa ndani ya wiki nzima, naamini utanishukuru.
Ndio. Sawa, acha nipambanie kama itawezekana, lakini na wewe jaribu pia kunisaidia kutafuta option nyingine kama tunaweza tukapata option nyingine tofauti na hiyo.
Sawa, tuendelee kuwasiliana.
Sawa sawa.
Pambana.
Sawa.
Nini? Tulia hapo.